Amina. Mungu awabariki sana.
Amina kubwa mama.
Amina. Nipende kumshukuru Mungu.
Amina.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema.
Amina. Amen.
Ameweza kunipigania kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili.
Ndio, ndio.
Mimi na familia yangu tukiwa wazima wenye afya njema.
Amina kubwa.
Amina.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Amina.
Amina kubwa, amina kubwa.
Neno la Mungu linahusu upendo.
Amina mama.
Upendo utokae kwa Yesu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Upendo wa agape Yesu alituachia.
Amina.
Alisema tupendane wenyewe wenyewe.
Amina.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini leo unajipenda mwenyewe?
Amen.
Haumpendi jirani yako.
Sema tupone mama.
Unamwona jirani yako anateseka na magonjwa na unajua mahali hapa kuna uponyaji, lakini kwa sababu ndani yako hamna upendo unamwacha, kusema atajua mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hebu muogope Mungu unayemwabudu mahali hapa. Mwambie ndugu yangu, umeteseka kwa muda mrefu, ndoa yako imehangaika kwa muda mrefu, twende nikupeleke kwa mtumishi wangu, naamini ndoa yako itakaa vizuri.
Amina kubwa mama. Amen. Amina. Amina.
Amina. Lakini kwa sababu mioyoni mwetu hamna upendo, mioyoni mwetu kumejaa chuki, unasema kwamba ndoa hii ikiwa nzuri wataishi kwa furaha.
Amina. Kwa kweli mama. Ndio.
Hebu ngoja niwaache. Hebu mwambie leo, Mungu niondolee roho ya jiwe, nipe roho ya nyama.
Ndio. Mungu niondolee.
Amina. Amina kubwa. Ondoa kabisa hiyo roho ya korosho
Amina kubwa.
na roho mbaya. Uwe na upendo wa kimungu, mtoto wa kinabii.
Amina.
Pata madhabahu yako yana upendo wa kiasi gani?
Amina.
Mwangalie babako wa kiroho ana upendo wa kiasi gani?
Amina mama, amina mama.
Mwangalie mamako wa kiroho ana upendo wa kiasi gani?
Kweli.
Wanasema maji yanapata mkondo, wewe umepata maji ya wapi? Amina. Amen.
Amina kubwa.
Wakristo wa leo tuliobaki tuna upendo wa kinafiki.
Ndio, ndio mama, sema tupone.
Amina. Kwa nini tunakuwa na upendo wa kinafiki?
Sema tupone.
Unamwambia jirani yangu nakupenda, lakini wakati huo unamuona.
Hapo sasa.
Ukiona anapendeza, unaanza kumwambia yani kisa nilivyomsifia tu siku zile, leo sasa imekuwaje? Bado unaanza tena kumponda ponda, na kumbe ulimwambia nakupenda rafiki yangu.
Anachukia. Ndio.
Amina.
Amina kubwa.
Hili ni neno ambalo linamvusha mtu.
Ndio, ndio.
Maana inawezekana ikawa ni roho ambaye king'ang'anizi, pengine anatamani na mimi niwe na roho nzuri, niwe na roho ya upendo, lakini bado kuna roho inayomng'ang'ania.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana kuna miungu ya makabila, kuna miungu ya ukoo.
Anashindwa. Amina mama. Amina kubwa.
Amina.
Amina.
Unaweza wewe ukasema mimi leo msafi, kumbe kuna Mungu ambaye ilianza kule kwa babu wa kwanza, akawa na chuki na majirani, ile inatembea mpaka hadi leo.
Ndio, ndio. Amina. Amina mama.
Amina.
Amina kubwa.
Mwambie kupitia hii madhabahu yenye iliyojaa upendo, Mungu ananipenda, baba yangu ananipenda, mama yangu ananipenda, kwa nini mimi niwe na chuki?
Amina. Amina. Amina.
Hebu Mungu niondolee hiyo chuki.
Amina. Mungu niondolee hiyo chuki kwa damu ya Yesu kuanzia leo.
Kama basi umpende huyo mtu, ni heri usimwambie nakupenda, ni dhambi mbele za Mungu.
Ndio, ndio mama, tena nikuchukiza kwa Mungu.
Amina. Amina kubwa.
Amina kubwa.
Ni bora umwambie tu ukweli.
Amina mama.
Mwambie ndugu yangu, kweli mimi sikupendaji. Na yeye akikaa akijua kwamba kweli huyu anipendi, ajue kabisa kwamba huyu anipendi kwa sababu sio yeye, ni roho iliyopo ndani yake.
Amina. Ndio, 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 itolewe.
Amina.
Amina kubwa.
Tuache kuwa na upendo wa unafiki, tuache kuwa na upendo wa kejeli, tuache kuwa na upendo wa kujisafisha tu nje, lakini ndani hamna.
Amen. Amina mama. Amina mama. Sema tupone leo.
Amina kubwa.
Amina.
Pia tuache kuwa na ile ya kutiana moyo alafu pia baadaye mnageukana.
Ndio, ndio.
Amina. Maana mtu anakutia moyo, anakwambia ndugu yangu wewe ng'ang'ana tu, lakini kumbe ndani yake kuna uchuki.
Amina. Ndio. Ndio ipo.
Unapokuwa unapanda juu, bado tena anainua visu.
Anachukia. Amina kubwa, amina kubwa.
Amina.
Amina mama.
Ile ile inakuja, niliyoanza safari walinitia moyo, nilimwambia ndugu yangu naomba nikafungue pale Kigenge, akakwambia ndiyo, nenda kafungue, maana pale wateja watakuja wengi.
Amina mama. Amina kubwa.
Lakini kumbe kupitia kile kigenge Mungu anakusudi na wewe.
Ndio.
Matokeo yake umekuwa genge kubwa, matokeo yake umetoka kwenye genge umekuwa na maduka, matokeo yake umetoka kwenye maduka umekuwa na maduka ya jumla.
Amina. Amina.
Huyo huyo tena aliyekutia moyo anainuka, anakuambia sio bure, maana kwanza namuona leo huyo anakuwa Freemason.
Amina. Ndio. Ndio. Freemason hiyo.
Acheni roho ya kugeuka.
Amina mama,
Ukiwa na upendo una kila kitu kizuri.
Amen.
Ukiwa huna upendo unabeba takataka zisizoeleweka.
Amina mama, amina kubwa, amina kubwa.
Amina kubwa. Kinachotutesa mahali hapa ni kutokuwa na upendo wa dhati, ndio kinachotusumbua kabisa, ndio kinachosababisha tusimuone Mungu kwa bidii, ndio kinachosababisha tusiaone majibu yetu, ndio kinachosababisha tusiponyeke, kinachosababisha tusimuone Mungu akitenda kwenye ndoa zetu.
Amina mama, amina. Amina kubwa. Amina. Amen. Amina kubwa mama. Ndio, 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 ndio.
Amina.
Amina.
Tuache hizo.
Amina mama.
Amina kubwa.
Amina kubwa.
Mungu leo anaenda kukurejeshea kila kilichopotea.
Amina mama.
Atakurejeshea afya yako, atakurejeshea ndoa yako, atakurejeshea huduma yako, atakurejeshea kile ulichomwomba kwa muda mrefu. Maana yeye alikuwa anatamani aone moyo uliopondeka, alikuwa anatamani aone umeazimia vipi.
Amina mama. Amina kubwa.
Kama mtumishi alikwambia kufika ibadani saa 3, anaona unatii.
Amina mama yangu. Amina.
Kama anakwambia Jumatano njoo, anaona unakuja.
Amina. Amen. Amen.
Ijumaa unakuja. Kwa nini Mungu asifanye mambo hayo?
Amen.
Mungu lazima akafanye mambo makubwa usiyoyajua.
Amina. Tena na zaidi.
Amina.
Amina mama.
Mungu wetu ni mwenye upendo. Mungu wetu ni mwenye huruma.
Amina kubwa. Amen.
Mungu wetu anapenda hata kisichopendeka.
Amina kubwa mama.
Amina.
Amina.
Ni wewe tu, ni wewe tu mtoto wa Mungu.
Amina kubwa. Amen.
Kitu kimoja tu, ukiwa na upendo utaacha chuki, utaacha masengenyo, utaacha dharau, utaacha kujiona wewe ni mzuri kuliko mwingine, utaacha kujiona wewe kuliko mwingine.
Amina. Ndio, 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 ndio,
Wewe ndio upendo uliobeba kila kitu.
ndio mama, ndio mama.
Amina. Unasema ni heri angesimama fulani ningemuelewa zaidi. Je, ndani mwako una upendo?
Una upendo.
Ni heri angesimama mtumishi fulani ningemuelewa zaidi. Je, ndani yako una upendo?
Kuna upendo.
Kama una upendo, lazima atakayesimama mbele yako akatamka neno la Mungu utamuelewa.
Amina kubwa.
Amina.
Amina.
Maana wote wanatamka neno la Mungu. Hamna anayeongea kwa akili yake, hamna anayefunua kwa akili yake, wote wanafunuliwa na Mungu.
Amen. Amina kubwa. Amina. Amen.
Amina kubwa.
Amina mama. Ukiwa na upendo utapenda kila mtumishi.
Hapa mtu asimami kwa akili yake.
Amina mama.
Hapa anasimama mtu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Roho Mtakatifu ndiye anayemwambia leo, mwanangu, nakutuma peleka ujumbe kwa watoto wangu ili waponyeke, sema hivi, sema hivi.
Amina kubwa. Ndio mama. Ndio, ndio, ndio.
Sasa kama wewe unamchagua fulani, je, huyo anajifundisha mwenyewe?
Amina mama.
Acha hizo.
Amina, amina.
Mwambie napokea kwa kila mtumishi.
Napokea kwa kila mtumishi kwa damu ya Yesu.
Hata akisimama mtoto mdogo hapo wa miaka 10 akisema neno, mwambie hiyo lazima nipokee, kwa sababu si kwa akili yake, bali ni Roho Mtakatifu ameweka kitu ndani yake.
Hata kisimama mtoto mdogo. Amina mama. Amen, amen.
Amina.
Amina mama.
Hiyo ndio nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa. Hapa tunafunuliwa na Roho Mtakatifu.
Amina kubwa. Amina kubwa.
Wewe ukiambiwa njoo usimame hapa, ambaye hauna Roho Mtakatifu, hauna upendo, hautaweza kusimama na kuongea kitu.
Tutaishia kutetemeka tu.
Amina.
Amina kubwa.
Mahali hapa kuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Mahali hapa kuna uponyaji.
Amina kubwa.
Mahali hapa kuna nguvu ambaye haielezeki.
Amen.
Nguvu ambaye haiwezi kuhadithia.
Amina kubwa mama.
Amina. Mwambie Yesu, nirejeshe.
Yesu nirejeshe.
Nirejeshe vitu vyangu.
Nirejeshe vitu vyangu.
Nirejeshe vilivyoibiwa na wachawi.
Nirejeshe vilivyoibiwa na wachawi.
Nirejeshe vilivyoibiwa na waganga.
Nirejeshe vilivyoibiwa na waganga.
Nirejeshe upako, na mimi siku moja niende nikasimame pale madhabahuni.
Nirejeshe upako. Siku moja niende kusimama madhabahuni.
Maana na mimi najua Mungu ni mtumishi, umenichagua nikutumikie, lakini shetani alichukua utumishi wangu.
Amina.
Leo Mungu nirejeshe.
Amina kubwa, nirejeshe mtoto.
Amina. Usiogope kudharaulika, usiogope kusengenywa, usiogope majaribu yeyote yanayokuja mbele yako.
Asante Baba. Amina. Amina mama yangu mzito.
Japokuwa jaribu linapokuja linavunja moyo, linatetelesha, lakini kumbe Mungu anasema lazima tujaribiwe ili aone kwamba ni kweli unanipenda au unipendi.
Amina. Amina. Ndio mama. Amina. Amina. Amina kubwa.
Amina.
Amina. Sitaogopa kwa sababu wazazi wangu hawawezi kuogopa chochote.
Amina kubwa.
Amina kubwa.
Mahali hapa na leo, ibada ya leo, ibada ya leo itakuwa ni ya toba sana.
Amen. Amen.
Ibada ya leo, maana Roho Mtakatifu ananiambia watu, ibada ya leo itakuwa ya toba, kwa sababu watu hamna siri, hamuogopi madhabahu kwa sababu mnaizoea, madhabahu mnaizoelea, mnakuwa mnaiona ya kawaida.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio, ndio. Amina. Amina kubwa.
Hiyo hiyo inawaponya, hiyo hiyo inawafungua, hiyo hiyo inawabariki, lakini mnaiona ya kawaida.
Amina kubwa mama. Amina, amina kubwa mama, sema tu
Neno la Mungu. Watu wanaofunguliwa hapa ni wengi, lakini watu mnaishusha hii madhabahu, mnaiona ya kawaida.
Amina. Amina kubwa. Amina kubwa.
Hata usikumbuke hata jambo moja. Nilikuwa nauma kichwa, nimeponyeka kupitia ile madhabahu.
Amina. Amina.
Nilikuwa nauma tumbo, limeponyeka kupitia ile madhabahu.
Amina. Amina.
Nilikuwa nahangaika na madeni, madeni yameisha kupitia hii madhabahu.
Amina. Amen.
Lakini leo anatokea mtu na wewe unaungana naye, unaiponda madhabahu yako ambayo inakuweka huru.
Amen. Ndiyo. Imani ndogo.
Mwambie Mungu nisaidie kabisa kupitia toba ya leo.
Mungu nisaidie.
Mungu, kinywa changu kikabadilike, nikawe na maneno mazuri juu ya madhabahu yangu, nikawe na ushuhuda mzuri juu ya madhabahu yangu, nikashuhudie watu waliokata tamaa, nikashuhudie watu waliojeruhiwa kupitia madhabahu yangu.
Toba ya leo kinywa changu kikabadilike. Amina. Amen. Amen. Amina kubwa, amina kubwa. Amina kubwa, amina kubwa mama, amina kubwa.
Amina. Acha kuwa na roho ya kiburi, acha kuwa na roho ya kiburi.
Amina mama.
Kiburi cha uzima ndio kinachotutesa kwenye hii madhabahu.
Ndio. Amina.
Neno moja tu, kukosa upendo wa dhati.
Amina kubwa.
Amina.
Amina kubwa.
Kuna kitu kimoja, ukicheka na nyani unavuna mabua.
Ndio, ndio, ndivyo ilivyo hiyo.
Yaani kila siku wewe unamkuta nyani amepanua hindi moja, unasema yani huyu nyani huyu. Haisemi, utaondoka kama ulivyo. Na hata hapa kwenye hii madhabahu, kama unakuja tu ili mradi uje uonekane kama leo mimi nionekane, ndugu yangu nakupa pole.
Amina. Ndio.
Mwambie Mungu, hebu niondolee hiyo roho. Hicho ni kiroho kinachokusumbua, sio akili yako.
Amina kubwa mama. Amina.
Amina.
Amen.
Hiyo roho iondoe, badilika, nenda ng'ambo nyingine.
Amina.
Baba anasema mfike wakati tukue, tusio watoto kila siku.
Amen. Amina kubwa.
Amina.
Amina.
Maana kuna wakati wazazi wanategemea mtoto akikua ana ushauri fulani hivi. Amina.
Amina kubwa.
Unapokuwa umezaa mtoto akiwa bado mdogo, hauwezi kumtegemea mtoto, anakutegemea wewe.
Ndio, ndio.
Lakini akikua akifikia umri kama wa mtumishi Musa, wazazi wanamtegemea, wanajua kabisa hapa kuna jambo limekuwa gumu, hebu tumshirikishe mtoto wetu.
Ndio. Ndio, ndio. Imekwisha kuwa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo hata nyinyi tunaishi kwa kutegemeana, mnatutegemea, tunawategemea.
Amina mama.
Kwa nini mnatuvunja moyo?
Amina kubwa. Hapo sasa. Amina mama.
Amina.
Amina kubwa.
Kwa sababu mnaona tunawategemea ndio mnafanya makusudi eti?
Ndio. Ndivyo. Mungu atutie waliokumbuka leo.
Hamtaki kunijibu? Mwenyekiti, nawauliza watoto wako, kwa sababu tunategemeana, wao wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea wao, ndio maana mnafanya mnapotaka wenyewe, au
Hapana baba. Hapana baba.
tuache hizo. Amina.
Amina.
Tutii, tupondeke mioyo.
Amina. Tuko tayari.
Naamini moyo waliopondeka ni dawa mbele za Mungu.
Amina.
Naamini wewe utakayeshuka ukaheshimu ukatumika juu ya madhabahu, Mungu hawezi kukuacha kama ulivyo.
Amina.
Amina. Naamini hivyo.
Amina.
Mungu ni mwaminifu sana.
Amina.
Yaani atajua mwanangu heshima naye, mwanangu upendo wa damu, mwanangu mbona anatumika madhabahuni, mwanangu mbona mkarimu.
Amina.
Aisee, Mungu yeye sikio lake sio zito kiasi hicho.
Amina.
Mungu macho yake yanaona masaa 24. Amina.
Amen.
Anakwambia nalikujua toka ukiwa tumboni kwa mama yako.
Ndio, ndio.
Kwa nini asikujue sasa hivi uko umetoka nje?
Hapo sasa.
Ni wewe tu umekaa naye vipi?
Rudi kwenye
Ni wewe tu unaongea naye vipi?
Amina.
Ukiwa madhabahuni unaongea naye vizuri, ukitoka nje ya hiyo madhabahu unaanza kumgeuka, unaongea naye vibaya.
Amina. Mpaka nachukia
Hasira ya Mungu ni kali mno, hakuna awezaye kuipangua.
sana sana. Amina mama.
Usikubali Mungu akakupa hasira mbaya na akakupa kisogo, usikubali.
Amina.
Mwambie Mungu, naomba nisamehe. Na ndio maana nikakwambia leo kuna toba.
Mungu naomba unisamehe. Amina.
Utakaporuhusiwa kuja kuomba toba, omba kwa kumaanisha.
Amen.
Mwambie kama nilikuwa na roho ya chuki, chuki ya aina
Amina. Amina.